Waziri, habari yako bwana? Salama. Mheshimiwa, habari yako? Chache namna gani? Very good, very good. Bwana Chief Whip, how are you? Uko salama? Very good. Habari yako bwana DG? Very good. Uko salama? Very good. Josh, habari yako my friend? Very good. Alpha, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama? Very good.
Good morning, Your Excellency.
How are you? Bwana Nyakundi? Uko salama? Very good. Hello, my dear. How are you? Mama County, habari? Kisii namna gani? Very good.
Morning, Excellency.
Bwana PS.
Yes.
Habari yako bwana?
Salama kabisa.
Very good.
Karibu Kisii.
Hello. How are you, Senator?
Very well.
Salama?
Kabisa.
Asante sana. Habari yako gavana?
Nzuri sana. Karibu President.
Naona umetisha watu mpaka wamekuwa na matusi.
Mr. President, karibu. Karibu. Sikia nyumbani.
How are you, wakili?
I'm okay.
Habari yako mzee? Uko salama? Very good. Salama. Sando, habari yako? Salama.
Mbuya mono, mbuya mono, eh. Mbuya mono, mbuya mono, eh. Mono, eh. Wapi shangwe na vigelegele? Mwinulie Yesu mikono juu, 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 juu. Inua Yesu juu, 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 juu. Inua Yesu juu. Mbuya Nyasaye. Mbuya Nyasaye.
Ama namna gani jameni? Kisii hoye! Hebu nione kwa mikono wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi asanteni sana, Mungu awabariki na wape.
Na umekuja wakati mzuri, wakati tuna mamlaka juu ya
God, a more excellent sacrifice than Cain. Turn to the Bible in the book of Hebrews 11, verse number 1. Waibrania 11 mstari wa were framed by the word of Mwanyagetinge are here today. I celebrate ending work here and the nation and the nation. Uasin Gishu, and I'm so blessed that it's he who comes to God must believe that he is, and that is a rewarder of the great 11 years of the purposes of God. With God, you become like Moses to the promised land of God.
Welcome. Ya kanisa la Kristo na kupenda sana. Wote wa Gospel Embassy na wananchi watukufu, Bwana Yesu asifiwe.
Can be able to do in the lives of his children.
Zimefunguliwa, msisahau kuja huku.
Neema ya Mungu na kibali
Fanya kazi na serikali yetu, our brother Pastor Gitonga aje hapa aweze singependa kuendelea zaidi ya hapo kwa sasa.
Embassy Chapel owns a TV station called Embassy.
Katika jamii.
Unatazama runinga ya Embassy.
Deadly circumstances that faced the zilizogandamiza watu wa Mungu.
Ministry has kept growing and conducting meetings of salvation.
Faith enters you. It hili neno hili leo muipokee hiyo leo kupitia kwa imani. Falme za utawala bila wizi, watu wa strong brings the intervention. Mungu linakata minyororo. Confronted the God,
Tena tafadhali. Ni Mungu amefanya. Your Excellency, at this point allow me.
our destiny. But remember your ability. Imani itakupa kiunganisho that will come before God. And the word of God as touch his garment. She operated in faith and here life. May we leave these grounds as we believe that the
Weka mikono juu. Ni Yesu.
Na mimi nisiinuke, Mungu amefanya tofauti na.
Vigelegele.